Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, leo ninatamani nikuelezee kuhusiana na namna ambavyo ulimwengu unakutawala pasipo wewe kufahamu. Huu tunaita ni ukoloni mamboleo, na aliye nyuma ya pazia hili ni mwovu shetani mwenyewe, baba wa uongo, ambaye ameleta mambo mengi sana ambayo yanawaweka bize watu. Watu wamekuwa waraibu wakati mwingine, ili tu apate wafuasi wengi wa kwenda nao motoni. Sasa mambo haya ndiyo ambayo yanafanyika sana katika ulimwengu huu, na shetani anatamani kupata watu wengi ambao wataacha kumfikiria Mungu na watamfikiria kuhusu yeye. Mambo haya ni kama yafuatayo, na kabla tujaenda kuyatazama ni kuombe usubscribe kisha ugonge alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi zinazokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Mambo hayo ni kama yafuatavyo. Jambo la kwanza, shetani kupitia watawala wa ulimwengu anasema kwamba fanya sukari na junk foods zipatikane kila mahali, watu wawe wapumbavu, akili zipumbazike, wanenepe kupita kiasi, na hivyo hawatakuwa na maamuzi bora katika maisha yao. Kwa hiyo masuala ya bidhaa zitokanazo na sukari zimekuwa ni nyingi sana, na unajua sukari inashambulia ubongo na inadumaza akili na mtu anapumbazika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, uza dawa za meno zenye fluoride kuua jicho la maono. Fluoride kwa namna fulani inaweza kuwa hatari na inaua jicho la maono. Jambo la tatu, wape burudani za bure na pombe ziwemo. Kizazi cha ulevi kitakuwa hakina maamuzi. Kwa hiyo ulevi leo umetapakaa kila mahali, baa ni nyingi, makumbi ya starehe ni mengi, watu wenye akili zao timamu wanaenda kulewa, na hatimaye hata kama ni shughuli za kanisa, shughuli za serikali zinakwama kwa sababu ya ulevi. Swala la ulevi shetani analipromoti sana, na watu wengi wamekuwa waraibu wa pombe na madawa ya kulevya. Kitu cha nne, wawekee video za ngono kila mahali. Wakishiba akili zao zitafikiria ngono kila wakati. Shetani anatumia sana ngono. Masuala yanayohusiana na ngono ni mengi sana, ni mengi sana, na watu wamekuwa waraibu wa ngono na video za ngono. Jambo la tano, hamasisha kamari na ubashiri. Waaminishe kuwa hela zinaweza kupatikana kwa njia rahisi, lakini pia wafanye wawe waraibu katika kubeti. Mambo ya betting ni hatari sana. Vijana wengi wamezama huko wakifikiria ya kwamba fedha inaweza kupatikana katika mazingaombwe, fedha inapatikana kwa njia za bahati nasibu, lakini hayo yote Biblia imekataa. Biblia imekataa. Jambo lingine, jambo la sita, linasema kwamba warahisishie huduma za TV ili waone taarifa za habari na burudani za mpira kuteka hisia zao. Tunatumia habari kusambaza sera na mipango yetu. Watu wamekuwa waraibu wa TV. Taarifa zinazokuja katika simu zetu ni nyingi, na nyingi hizo zinakuwa hazina manufaa kwa ajili ya ukuaji wetu wa akili na kumfikiria Mungu. Jambo la saba, wafunge kwenye mnyororo wa umaskini kwa kuwapa mikopo hata kama kodi wanazo. Wape Netflix, video games, simu janja ili wapoteze muda kwa kufanya kazi ili kujiweka kwenye kundi la umaskini. Shetani anatumia umaskini leo. Watu waamini ya kwamba umaskini ndiyo dili, lakini Mungu anatamani tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuifanya kazi yake pia. Jambo lingine, hamasisha wale mara tatu kwa afya ili walaji wawe wengi kuliko wazalishaji. Kwa hiyo shetani anahamasisha walaji wawe wengi kuliko wazalishaji.
Na inawezekana na wewe uko mahali hapo. Jambo la tisa, waambie kilimo ni kwa ajili ya watu maskini, waone ufahari kupanga mjini ili wakose sehemu ya kulima mboga na kufuga hata mifugo ya kawaida kama kuku. Kwa hiyo watu leo wanakimbizana kuishi mjini, wakikimbia kuishi vijijini, wakiamini ya kwamba ufahari ni kuishi mjini, kuishi katika mazingira yanayopatikana kila kitu, lakini huko kijijini ambako tunakimbia ndiko kuliko na fursa na watu wanaweza kutoboa katika janga la umaskini. Jambo la 10, wape kondom bure wazitumie kwa majaribio wakifanya ili kutanua soko la biashara ya ngono na zinaa. Kila mahali ukienda katika maofisi utakuta kondom zipo bure, na hapa shetani anachokifanya anapromoti swala la ngono liweze kuenea kwa kasi sana. Jambo la 11, wape msaada wa mbegu za mazao na pembejeo au GMO ili kuua mbegu zao halisi, kisha wawe tegemezi wa mbegu na chakula. GMO au genetic modified organisms au organism ni vitu ambavyo vinakuja ili kuua uhalisia na ubora wa mbegu tulizo nazo. Kama ni mahindi GMO, kila kitu GMO, mboga mboga tunazokula GMO, matunda tunayokula GMO, kila kitu. Kwa hiyo hata watoto watakaozaliwa watakuwa ni GMO pia. Naam. Jambo la 12, mtazamaji, jambo la 12, angamiza utajiri wao kwa kuweka leseni kubwa viwandani na penati za mzigo. Hakuna anayetakiwa kuwa tajiri kwa sababu hawezi kumwendesha tajiri. Shetani hataki watu wa Mungu wawe matajiri, na utajiri anaowapatia ni utajiri wa bandia. Hiyo ni ajenda ya shetani. Jambo la 13, wapumbaze kwa kuwaelekeza kwenye dini zaidi kuliko Mungu. Wabishane nani msafi, waamini viongozi wa dini ila sio Mungu. Umeona? Kwa hiyo shetani anajitahidi kuingia katika dini, watu wabishane kuhusu dini ila watu wasimwamini Mungu ni nani. Kwa hiyo hilo ni jambo la 13. Jambo la 14, hamasisha huduma za maji, waache vyanzo halisi, kisha weka sumu ngumu na homoni za kike kwenye maji ya bomba ili wanaume wasizae. Kwa hiyo hapa kuna ajenda pia ambayo shetani anacheza nayo sana. Leo wanaume, mpango unaofanyika wanaume wapoteze uwezo wao wa kuzaa, au hata wanapokuwa wakizaa watoto hao wasiwe na uwezo wowote wa akili na kufikiria. Kwa hiyo mwanaume anauliwa taratibu taratibu, nguvu anazozalisha zinakuwa hazina maana, zinakuwa hazina ubora wowote, na kizazi kinachokuja kinakuwa hakina manufaa. Jambo la 15 na la mwisho, waongezee na kuwapandishia kodi kila siku hadi wawe tegemezi wa serikali zao. Kodi zimekuwa nyingi, malipo yamekuwa ni mengi, na utajikuta kama ni mfanyakazi unakuwa ni tegemezi kwa serikali. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Mambo haya ikiwa umeyasikia au ndiyo leo umeyasikia, fanya maamuzi kuondokana nao. Epukana na uraibu ambao unaona unakupeleka kusikofaa, na huenda kupitia huo uraibu utamwacha Mungu wako kabisa. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31 anasema ya kwamba inakupasa kuwa na kiasi, kuwa na kiasi katika kila jambo unalolifanya. Teknolojia ipo na inatusaidia wakati mwingine, lakini teknolojia hiyo hiyo inaweza ikakupelekea mahali pabaya ambako utamsahau Mungu wako. Mungu akubariki. Karibu tena wakati mwingine.